Mimi kabla niseme yangu, ningependa kumwalika Mheshimiwa Dado, former governor, aje asalimie nyinyi, aseme mambo kidogo. Karibu Mheshimiwa Dado. Pigeni makofi hata yeye. Ongezeni makofi. Muongezeni mengine. Aongezewe tena.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa, Profesa wa Sheria, Profesa Kindiki, Gavana wa Tana River, Seneta, waheshimiwa wabunge, MCAs walioko hapa, spika wetu, mama county, viongozi wazee, viongozi kina mama na watoto wetu, assalamu alaikum. Dewo hofwa wanage, dewo hofwa. Leo ni siku ya furaha sana. Kama mlikuwa na doubt sub county yenu, leo ni rasmi, kama waziri wa usalama mwenyewe ametembea. Lakini sijasikia sauti ya furaha. Hebu ongeza hiyo volume. Na wazee, hebu mfanye na mkono kwamba mmefurahi. Ninawahakikishia leo mmetembelewa na waziri ambaye opinion polls imesema yeye ndio cabinet secretary number 1 kwa kuchapa kazi. Na Profesa Kindiki ni rafiki yangu, yeye ni mkweli, ni mtu mkweli. Na ombi lake kwenu wananchi, kati yenu na ndugu zenu, pahali muko na shida kidogo ya mpaka, nyinyi mutimize lenu, muweke amani, ingine muachie serikali itatue. Nina imani na ninamwamini kuja kwake leo mambo ya headquarters yenu yataongelewa, lakini tutamwachia yeye mwenyewe. Mimi nimetembea kwa ofisi yake mara nyingi kumsihi waziri, watu hawa ni watu wanapenda amani. Hii sub county hii is about 150 kilometers lengthwise, about almost another 100 kilometers widthwise. Walikuwa hawa watu wanaenda Hola kutafuta vitu vya kujisaidia. Iko na location saba, tisa, 9 locations this sub county, and we have some senior chiefs, wengine senior chief 1. Hawa wafikiriwe wakati una consider ile mambo ya principal chiefs, at least county, sub county ikizaliwa wazaliwe. We are very happy with your people. We are very happy with your administrators, especially our county commissioner. He has put us on our toes. Na tutafanya kazi na hawa. Kwa upande wangu mimi sina, ningeongea zaidi, lakini kwa vile waziri ni mkubwa wangu, mimi ni naibu, siwezi ongea mbele yake. Leo mimi ni kukukaribisha kwa mikono miwili, narudi tena na tena kwa nafasi yako ukipata nafasi. Mimi tulikuwa ofisi hiyo zamani, tulipopewa nafasi mbili ya sub county tulichagua hii na Bangale kwa ajili ya usalama. Sasa kwangu Tana Delta napigwa mawe kwa sababu ni sub county kubwa zaidi na population yake ni kubwa, labda utufikirie sub county mbili siku za usoni Tarasana huko sehemu za Asa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Leo si siku yangu wananchi, mnajua siku yangu tutaongea. Hebu muonyeshe kwamba mna furaha na waziri. Kadha ili lisangene akadha. Asante sana. Thank you. Bwana Godhana.